بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. من وصايا وأقوال أئمة أهل السنة والجماعة في الاتباع والنهي عن الابتداع. Baadhi ya wasia na kauli za wanachuoni wa kisunna katika kuhimiza kumfuata mtume na kukataza mambo ya kizushi. Kwa hiyo chini ya anwani hii kuna orodha ya maneno ya wanachuoni kadhaa. Katika majlisi iliyopita tulishia katika kauli ya Abdullahi la katika kauli ya Sufyan Ath-Thawri alayhi rahmatullahi ta'ala, ambapo amesikika akisema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, nambari 14. Albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, al-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Kwa maana bid'a inapendwa zaidi na Iblis kuliko maasiya, na bid'a pia ni maasiya, lakini ameiweka katika fungu tofauti ili aitofautishe na maasi mengine ambayo hayaingii katika maana ya bid'a. Kwa hiyo bid'a inapendwa zaidi na Iblis kushinda maasi mengine. Almaasiyatu yutabu minha, kwa sababu anayefanya maasi anaweza kutubia akiwa anajua kwamba haya ni maasi. Walbid'atu la yutabu minha, lakini yule ambaye anafanya bid'a mara nyingi huwa hatubii kwa bid'a hiyo anayoifanya kwa itikadi kwamba anachokifanya ndiyo dini. Kwa hiyo kauli hii inaonyesha ubaya wa bid'a na kwamba siku zote anayefanya bid'a anajiona yuko sawa, ile hali amepotea, na hakuna kosa kubwa ambalo ni vigumu kulirekebisha kama kosa la yule ambaye anakosea alafu hajui kwamba anakosea, bali zaidi ya hapo anakosea lakini anaona kuwa anapatia. Ndio maana mwanachuoni mmoja nafikiri ni Khalil alayhi rahmatullahi ta'ala anasema annasu arba'a, watu wako mafungu manne. Katika hayo mafungu manne ni rajulun la yadri wa huwa yadri annahu yadri, ni mtu ambaye hajui alafu anaona kwamba anajua. Yani mtu huyu kumwambia hujui ni balaa, sababu pale alipo anaona kwamba yeye yuko sawa, yeye ndo mjuaji. Kwa hiyo kumwambia bana, hapa umekosea, sahihi ni moja mbili tatu, kukusikiliza haiwezekani. Kwa hiyo hii ndiyo tabu iliyopo kwenye bid'a. Anayefanya bid'a anaona kwamba yeye yuko sawa, kwa hiyo huyu kutubia ni muhali. Lakini yule ambaye anafanya maasi mengine, inawezekana wakati anafanya anajua haya ni maasi, kwa hiyo hata uwezekano wa kutubia upo. Qala Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah, tunaendelea na wasia nambari 15. Amesema Abdullah ibn al-Mubarak Allah amrahamu, liyakun alladhi ta'tamidu alayhi al-athar, kiwe kile ambacho unakitegemea mashiko yako ni dalili. Wa khudh min ar-ra'i ma yufassiru laka al-haditha, nachukua katika jitihada, katika rai, yale maneno ambayo yatakuwa yanakufasiria hadithi. Kwa hiyo maneno ya wanachuoni yanatumika katika kuzifasiri hadithi. Kwa hiyo nguzo yako iwe ni hadithi, iwe ni dalili, lakini rai na jitihada za wanachuoni zitumike katika kufasiri hadithi na kusherehesha hadithi na kueleza maana ya hadithi. Kwa hiyo athari hii inahimiza kwamba watu washikamane na sunna. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Shafi'i, huyu akitajwa inabidi mumsikilize vizuri kwa sababu kasingiziwa madudu madudu mingi sana, kiasi ya kwamba baadhi ya watu wanaona al-Imam Shafi'i kama vile alikuwa kadiria mfano, au alikuwa sufi, au alikuwa kadha wa kadha katika makundi ya tariqa. Al-Imam Shafi'i ni katika maimamu wa ahli sunna Wal jamaa, na wala hausiki na bid'a, la min qaribin wala min ba'id, si kwa mbali wala si kwa karibu. Kwa na yeye pia ana yake maneno katika kuonyesha umuhimu wa kushikamana na sunna na ubaya wa bid'a. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kullu mas'ala takallamtu fiha bi khilafi as-sunnah, anasema kila mas'ala ambayo nimeyazungumzia lakini nikayazungumzia kinyume na sunna, yani nimekwenda kinyume na sunna, sunna inasema hivi, mimi nikasema tofauti. Anasema fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mamati, mimi natengua kauli katika uhai wangu na baada ya kifo changu. Yani nitakapobaini katika uhai kwamba kuna rai nimeitoa imekwenda kinyume na hadithi, hiyo rai nimeitengua hapo hapo. Lakini hata baada ya kufa kwangu, kama nitaacha rai, wale ambao watakuwa wanasoma yale niliyoandika wakaona kwamba kuna hadithi imekwenda kinyume na rai yangu na mtazamo wangu, basi huo mtazamo hata baada ya mimi kufa sio mtazamo wangu tena, pale ambapo itabainika kuwa nimekwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Taban inawezekana mtu akakhalifiana na sunna, lakini kwa hawa wanachuoni hili halitokei kwa maksudi, linatokea kwa jitihada. Hawa ni wanachuoni ambao walikuwa ni bahari za elimu. Kwa hiyo yalikuwa yanatokea masala mengi, mengine wanaulizwa, wanayatolewa fatwa kwa mujibu wa umumul adilla, ujumla wa dalili. Kwa hiyo inawezekana ikatolewa dalili ya ujumla, lakini baadaye ikabainika kwamba kuna hadithi imekwenda kinyume na hii dalili. Kwa hiyo makosa ya aina hii ambayo si makosa ya maksudi na aliyekosea ni mtu ambaye amefikia daraja ya ijtihad, itakapobainika kwamba dalili iko tofauti na rai yake, inaachwa rai yake, inafuatwa dalili, na wala yeye hasemekani kuwa amekosea, la, kwa sababu alayhi salatu wassalam anasema man ijtahada fa asaba falahu ajran, atakayejitahidi katika masala akapatia, madamu tu vigezo na masharti anayo, atakayejitahidi akapatia ana malipo mara mbili, yani malipo ya kupatia na malipo ya jitihada. Waman ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na yule ambaye atajitahidi na atakosea basi atakuwa na malipo mara moja. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kwa wanachuoni hawa mara nyingine anatoa fatwa kwa mujibu wa dalili alizonazo, kumbe kuna hadithi ambayo inazungumzia hayo masala, lakini yeye alikuwa haijui hiyo hadithi. Kwa hiyo ikaja kubainika alichokitolea fatwa ni kinyume na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo litakapobainika, ile kauli ya mwanachuoni inakuwa batil, na hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndiyo ambayo inafanyiwa kazi, kwa sababu kiuhalisia na ndivyo ilivyo, hakuna yoyote baada ya Bwana Mtume mwenyewe anayezijua hadithi zote za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayupo. Hata katika masahaba hayupo anayezijua hadithi zote za Mtume, kwa kuwa hapakuwa na sahaba ambaye kila muda anakuwa na Mtume. Hata akiwa naye mchana kutwa, usiku atachana, yeye ataenda kwake na Mtume ataenda kwake. Mtume akiwa kwake atasema baadhi ya yale ambayo atayasema, atafanya baadhi ya yale ambayo atayafanya, na kauli yake na vitendo vyake ni sunna, alisi kadhalika. Kwa hiyo huku ndani labda ataonekana na wake zake, akija nje ataonekana na baadhi ya masahaba, na hao baadhi inawezekana sio kila wakati wanakuwa naye, hata kama watakuwa naye kwa muda mrefu, lakini si kila wakati. Kwa hiyo kuna baadhi ya masahaba wamechukua haya, wengine wamechukua yale, wengine wahakadha, lakini aliyezihifadhi hadithi zote za Mtume wanasema hili halipo. Qur'an taban lipo kwa sababu imeandikwa na mpaka sasa bado inaendelea kuandikwa na kuhifadhiwa, walillahi alhamdu, lakini kwenye hadithi hapana. Ndio maana yalitokea mambo mingi hata wakati wa masahaba wakawa wanakhtalifiana, na ni mambo ambayo labda kuna dalili lakini unakuta wale wote wanaojadiliana hawaijui dalili, na mwisho wa siku wanaweza wakaamua hapa tufanyeni hivi, lakini baadaye inapokuja dalili ikawa kinyume na rai yao, wanaacha rai yao, wanafuata dalili. Kwa hiyo hata wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa waliokuja baada dhalika, hali ndiyo hiyo hiyo. Kullu mas'alatin takallamtu fiha bi khilafi sunnah fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mamati, kila mas'ala ambayo nimeyazungumzia na nikaenda kinyume na sunna, nataraja, mimi narudi nyuma, natengua kauli katika masala hayo katika uhai wangu na baada ya kifo changu.
Qala wa an Rabi' ibn Sulaiman, huyu mwanafunzi wa Imam Shafi'i anasema Rabi' ibn Sulaiman rawa Shafi'i yawman hadithan. Al-Imam Shafi'i siku moja alikuwa anapokea, anasimulia hadithi, anaelezea hadithi. Faqala lahu rajulun, kuna mtu mmoja akamwambia katika wale waliohudhuria kwenye majlisi yake, atakhudhu bihadha ya aba Abdillah, je, hii hadithi na wewe unaikubali? Anamuuliza al-Imam Shafi'i. Faqala mata ma rawaitu an rasulillah sallallahu alayhi wasallam hadithan sahihan falam akhudh bih faushhidukum anna aqli qad dhahab. Akamwambia wachilia hadithi hii, wakati wowote mtakapoona kuna hadithi sahihi nimeipokea alafu nisifanyie kazi, basi nyinyi kuweni mashahidi kwamba wakati huu akili yangu haipo, mimi nitakuwa ni mwenda wazimu wakati. Hadithi sahihi naijua alafu nisifanyie kazi, haiwezekani. Na kama hilo linatokea, manake hapo ninakuwa nina sehemu katika uchizi, nimechizika. Kwa hiyo hii inaonyesha Alimamu Shafi'i kana shadida tamassuki bisunna, alikuwa ameshikamana sana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pia kuna kiashiria kwamba yoyote ambaye ataitambua sunna alafu akaikataa kwa maksudi, huyu na mwenda wazimu ni sawa, huyu na majnun ni sawa. Sababu kama umepata sunna na hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna haja kutafuta mbadala ukaacha sunna. Qala an Nuh al-Jami' qal, anasimulia Nuh al-Jami' anasema qultu li Abi Hanifa rahimahullah, anasema nilimuuliza ama nilimwambia alimamu Abu Hanifa Allah amrahamu. Alimamu Abu Hanifa huyu ndiyo imamu wa kwanza katika wale maimamu wa madhehebu manne ya kifiqh, ndio wa kwanza kutangulia. Kisha anafuatwa na nani? Baada ya Imamu Shafi'i, man alladhi ba'dahu? Aliyekuja baada yake nani? Kwa utaratibu, yani muataje kwa utaratibu. Baada ya Imam Abi Hanifa aqsid. Baada ya Imamu Abu Hanifa amefuata imam nani? Ma lakum la tantiqun. Hebu funueni midomo. Baada ya Abu Hanifa al-Imamu, hata majaribio hakuna. Baada Abu Hanifa al-Imamu Malik, mumtaz. Baada ya Imamu Malik al-Imamu nani? Al-Imamu Shafi'i. Baada ya Shafi'i tena huko jibu kila mtu analijua, sababu amebaki mmoja tu ambaye ni Imamu Ahmad ibn Hanbal. Huu ndio utaratibu katika zama pia walizoishi. Kwa hiyo utaratibu huu ina maana kila aliyetangulia ni mwanafunzi wa aliyekuja baada yake. Yani alimamu Abu Hanifa, kila aliyetangulia ni mwalimu Alimamu Abu Hanifa ni mwalimu wa alimamu Malik. Alimamu Malik ni mwalimu wa alimamu Shafi'i, na alimamu Shafi'i ni mwalimu wa alimamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo Ahmad ibn Hanbal ndiye wa mwisho. Kwa hiyo pamoja na kuwa kuna silsila ya kufundishana, lakini madhehebu yao pia yamekhtalifiana na wala hawakugombana. Qultu li Abi Hanifa rahimahullah, anasema Nuh, nilimwambia Abu Hanifa, ma taqulu fima ahdatha an-nas min al-kalam fi al-a'rad wal ajsam, unasemaje kuhusiana na yale ambayo watu wameyazusha katika kumzungumzia Allah kwamba ana kiwiliwili au Allah tumeambiwa baadhi ya sifa zake ana mkono, ana mguu, sawa sawa, lakini hatujaambiwa kwamba Allah ana kiwiliwili. Wewe unaweza ukajiuliza kama una mkono alafu huna kiwiliwili, huu mkono utakaa wapi? Yani binadamu ndivyo alivyo hivi. Yani ukiambiwa binadamu ana mkono, maana yake huo mkono uko kwenye mwili, alaysa kadhalika. Lakini Allah tunamsifia kwa yale ambayo kajisifia na tunaishia hapo. Anasikia, anaona, ana nafsi, ana muundi, ana unyayo, ana mwili, hatujui. Tunatawakaf. Sawa sawa. Unaweza ukaona mbona jambo rahisi, si unasema tu ana mwili. Yeye umepata wapi?
Sababu hapa tunamzungumzia nani? Allah azza wa jal. Kwa hiyo hizi sifa ambazo amejithibitishia tunazithibitisha kwamba ana 1, 2, 3, 4, 5. Sasa usiongeze na akili ya kibinadamu kwamba pakiwa hivi lazima pawe hivi, la. Katika dhati ya Allah unathibitisha kile ambacho kimethibitishwa, unapinga kile ambacho kimepingwa, kilichonyamaziwa na wewe unakinyamazia. Kwa hiyo aliulizwa Abu Hanifa, unasemaje kuhusiana na mazungumzo haya yaliyozuka mitaani kumzungumzia Allah kwamba ana kiwiliwili, ana mwili? Faqala, akasema maqalatul falasifa, haya ni maneno ya wanafalsafa, yani watu wanaotanguliza akili zaidi kuliko dalili, wanafalsafa hawa. Yani mtu akishaitwa mwanafalsafa ina maana ana uwezo wa kulibadilisha jambo kwa mawazo ya fikra yake na akawaaminisha wengine pia kwamba mnavyoamini si sahihi. Yani mwanafalsafa maana yake tunaweza tukaswali salatul fajri, baada ya kumaliza akasema hii tuliyoswali ni salatul jumaa, na akazungumza mpaka mkafikiana kwamba hapa tumemaliza kuswali salatul jumaa, na mkitoka hapo mnaenda kunywa chai. Yani wanatumia nguvu za akili katika kuelezea mambo na kubadilisha mambo pia. Mara nyingine wanakwenda tofauti na uhalisia kwa maksudi, kwa kuwa tu akili zao zimewatuma hivyo. Kwa hiyo akasema maqalatul falasifa, haya ni maneno ya wanafalsafa, si maneno sahihi. Alaika bil athar wa tariqati salaf, lazimiana na dalili na njia ya wema waliotangulia. Wa iyyaka wa kulla muhdatha, na tahadhari na kila jambo lililozushwa. Fa innaha bid'a, kwani hilo jambo litakuwa ni bid'a, halifai katika dini. Kwa hiyo hapa tunamuona alimamu Abu Hanifa naye anatoa wasia akiungana na wenzake katika wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na wapo baadhi ya mabwana wadogo ambao pia wamemjeruhi alimamu Abu Hanifa, wakasema ni murji, wakasema si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Aliyomtoa alimamu Abu Hanifa katika listi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yeye ni aula zaidi kutoka kabla ya kumtoa alimamu Abu Hanifa. Qala al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Malik, sikiliza haya maneno yake vizuri. As-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni kama vile jahazi la Nabiyullah Nuh. Jahazi hili lilikuwa na umuhimu wakati ule, ni mfano. Kwa hiyo anapigia kuonyesha umuhimu wa sunna za Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam zama hizi. As-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni kama safina ya Nuh. Man rakibaha naja, atakayeipanda safina hiyo ndiye atakayesalimika, ndiye atakayeokoka. Waman takhallafa anha ghariq, na yule ambaye hatoipanda hiyo safina ataangamia. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye safina yenyewe halisi. Waliopanda safina ndio waliosalimika, waliokuwa nje ya safina waliingia kwenye gharqa. Kwa hiyo sunna vile vile ndio mfano wake huu huu, atakayefuata sunna atasalimika, atakayekwenda kinyume na sunna ataangamia. Qala walau kana alkalamu ilma latakallama fihi as-sahabatu wattabi'un, na leo ingelikuwa bid'a ya kalam, tumesema bid'a ya kalam ni bid'a ya mazungumzo ambayo hayategemei dalili. Leo ingelikuwa hiyo ni elimu, basi wangelisema masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, kama takallamu fil ahkam, kama ambavyo wamezungumza katika kubainisha hukumu za dini. Walakinahu batilun yadullu ala batilin, lakini bid'a hii ya kalam ni jambo la batili linalopelekea kwenye batili pia. Bid'atul kalam, huu msamiati umepita mara nyingi wa bid'atul kalam, yani bid'a ya mazungumzo, kwa maana watu walioanzisha bid'a hii katika misingi yao ni kuyasapoti mambo kwa mazungumzo yao yanayotegemea akili zao mbali na Qur'ani na Sunna. Ndio maana ikaitwa bid'atul kalam, na ilikuwa ni bid'a iliyoshamiri kipindi fulani, hususan cha hawa fuqaha almadhahib al-arba'a alfiqhiyya, inaitwa bid'atul kalam. Na waliokuwa wameshikilia bendera ya bid'a hii ni kundi ambalo linaitwa al-Mu'tazila. Wa an Ibn al-Majishun, na imepokelewa kwa Ibn al-Majishun, huyu ni mwanafunzi wa Imam Malik. Qala sami'tu Malik rahimahullah yaqul, nimemsikia al-Imam Malik Allah amrahamu anasema, man ibtadaa fi al-islam bid'atan yaraha hasana, yoyote atakayezusha jambo katika Uislamu Alafu akaliona kuwa ni jambo zuri linafaa tu liwe sehemu katika dini. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam khana risala, huyu atakuwa amekuja na madai kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya khiana kwenye utume aliopewa. Kwa nini? Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Haya maneno alikuwa anamwambia nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ilikuwa ni taarifa pia kwa waumini kwamba leo, na hii ilikuwa ni siku ya Arafa, yaumul Jumua, katika hajjatul wadaa, leo nimeikamilisha dini yenu. Kwa hiyo haya maneno yamemteremkia Mtume na akawasomea waumini, ni ishara kwamba dini imekamilika. Sasa wewe ambaye unakuja na jambo unalitumbukiza kwenye dini, maana yake unasema kweli Allah akasema al-yawma akmaltu, lakini mtume kuna vitu hajafikisha, vitu vyenyewe ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hii ni dhana iliyo na yakini kwamba mtume amefanya khiana kwenye utume, wala shaka dhana hii inapelekea katika ukafiri. Qala fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina, chochote ambacho kipindi hicho cha mtume hakikuwa ni dini, leo hakiwezi kuwa dini hicho. Kile ambacho hakikuwa dini wakati wa mtume haiwezekani leo kikawa ni sehemu katika dini. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imam ahli sunna rahimahullah. Tumalizie na athar ya al-Imam Ahmad. Anasema Imam Ahmad ibn Hanbal, na haya maneno yapo kwenye kitabu chake al-Ma'ruf Usul as-Sunnah. Qala usulu sunnati indana, misingi ya dini kwetu sisi wana sunna. As-sunna huna bi maana ad-din. Usulu sunnati indana, misingi ya sunna na misingi ya dini. Indana kwa ahli sunna wal jamaa, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kushikamana na yale walioshikamana nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal iqtida'u bihim, na kuwaiga masahaba, wa tarku albid'a, na kuacha mambo ya kizushi, wa kullu bid'atin fahiya dalalah, na kila bid'a ni upotevu, ni sababu ya kupotea. Kwa hiyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal na yeye anawahimiza Waislamu kushikamana na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuachana na mambo ya kizushi ambayo hayakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumalizie na hii athar moja ya Al-Hasan Al-Basri. وعن الحسن البصري رحمه الله تعالى قال، imepokewa kutoka kwa Al-Hasan Al-Basri amesema, law anna rajulan adraka salaf al-awwala, lau kama kuna mtu amewadiriki masahaba wale wema waliotangulia wa kwanza ambao ni masahaba, thumma bu'itha al-yawm, kisha leo akapata bakhti ya kufufuliwa. Lau hili jambo litatokea kwamba kuna mtu aliishi zama za masahaba, labda yeye mwenyewe ni sahaba au ni tabi'i aliyoishi zama hizo, maana yake ni kwamba huyo hayupo, ameshakufa. Lakini lao itatokea atafufuliwa leo, ma arafa min alislami shay'an, hatotambua chochote katika Uislamu. Yani kila atakachokiona Waislamu wanafanya atashangaa, na hii pia ni dini. Qala wa wadaa yadahu ala khaddihi thumma qala, wakati Al-Hasan Al-Basri anayesema haya aliweka mkono wake juu ya, yani aliweka mkono kwenye shavu. Thumma qala, kisha akasema, illa hadhihi salah, hakuna atakachotambua kwamba hii ni dini isipokuwa hii swala tu. Yani anamaanisha mengine yote yanayofanywa na Waislamu mingi yamekuwa ya kizushi, na wao wanaoyafanya wanaona kwamba ni sehemu katika dini. Lakini lau atakuja mtu wa zama hizo mathalan akaona Waislamu wa leo tulivyo, atasema huu sio Uislamu, nyinyi mmebaki na swala tu. Thumma qala, kisha akasema, ama wallahi ma dhalika liman asha fi hadhihi an-nakra wa lam yudrik hadha as-salaf as-salih faraa mubtadi'an yad'u ila bid'atihi wa ra'a sahiba dunya yad'u ila dunyah فعصمه الله من ذلك وجعل قلبه يحن إلى ذلك السلف الصالح يسأل عن سبيلهم ويقتص آثارهم ويتبع سبيلهم ليعوض أجرا عظيما فكذلك فكونوا إن شاء الله. Anasema wallahi haya kwa yule ambaye ataishi zama hizi ambazo kila kitu kimebadilika na hajawadiriki wema waliotangulia, Akaona mtu wa bid'a analingania katika bid'a yake, mtu aliyeshikamana na dunia analingania katika dunia yake, lakini Allah akamlinda yeye na yote hayo. Yani mtu ambaye anaishi zama hizi ambazo kuna mabadiliko makubwa katika dini, bid'a zimekuwa nyingi, lakini mtu akabakhtika, Allah akamjalia akawa ni mwema, anafuata sunna za Mtume kwa ufahamu wa masahaba, Allah akamlinda na hizi fitna za bid'a na akaufanya moyo wake unamili kwa wema waliotangulia. Anauliza kuhusiana miongozo yao, anafuata athari zao, anafanya yale waliokuwa wanayafanya. La shaka kwamba Allah atampa ujira mbadala mkubwa, yani yule ambaye atashikamana na sunna katika zama hizi ambazo sunna zimeanza kusahaulika na bid'a zimeanza kuwa mashuhuri. Yule ambaye atang'ang'ania sunna katika hizi zama, Allah atampa ujira mkubwa. Kisha anasema fakunu au fakadhalika fakunu insha Allah, na hivi ndivyo mnavyotakiwa kuwa insha Allah. Yani katika hizi zama ambazo ni zama za bid'a na khurafat, yule ambaye atakuwa sahihi ni yule ambaye atashikamana na miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo athari hii vile vile inawahimiza Waislam Ahlus Sunna wal Jamaa kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hususan katika zama ambazo wanaohuisha sunna wamekuwa wachache. Leo tuishie hapa kwenye athari ya 20. Kesho insha Allah taala tutaanzia kwenye athari ya 21 biidhnillah. Hizi zikiwa bado ni kauli za wanachuoni na wasia wanachuoni katika kuhimiza kushikamana na sunna na kuepukana na kila ambalo limezushwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.